Akubadilishe, akupe amani, akuvike kilemba kizuri kichwani pako. Hiyo nguo chafu ambayo shetani amekuvisha iondolewe kwa jina la Yesu. Mungu tu ni mzuri mno. Yeye anachokitaka, anataka tukiamua tuamue kabisa, halafu Mungu atengeneze maisha yetu. Ni sawa, shetani mpango wake ni kukuchafua, anakuchafulia hali ya hewa. Unaona mambo hayashikiki kwenye familia, watu wote wamekuchukia. Kwenye maeneo yako watu wote wamekuchukia. Kanisani kwako hueleweki, kwenye jamii yako hueleweki. Shetani anakuvika vazi chafu, lakini Mungu ameahidi kuliondoa kwako na kukuvika kilemba kizuri. Maana yake ni kukubadilisha. Tunapotamka vazi, Biblia inasema nitawavika makuhani wangu vazi la wokovu. Wokovu ni vazi jipya tunalolipokea kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Wokovu ni vazi jipya, vazi jipya tunalolipokea kutoka kwa Kristo Yesu mwenyewe. Mungu akuvike hali mpya tena katika jina la Yesu. Usikae, usimame wewe uliyekaa, halafu tuombe, tupeleke kwenye kuabudu sasa, watumishi wa Mungu. Wakati umekaa hapo, unaweza kukaa umetulia kabisa katika roho, utulie katika roho. Wewe uanze kuangalia ugonjwa wako kwamba umeondoka, anza kuona mateso yako kwamba yameondoka, anza kuona shida yako kama imeondoka, maana Mungu tayari ameshasema. Mungu tayari ameshasema. Unajua Mungu anasema kwa namna nyepesi, watu ndio hawaelewi, watu ndio hawaelewi, watu ndio hawaelewi. Unahitaji kujua usemi wa Mungu.